Taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba vijana katika chama cha ODM eneo bunge la Butula kaunti ya Busia wamembandua Ali Were kama mwenyekiti wao na kumteua Mnawari Awira kuwa kama mwenyekiti mpya, wakidai kuwa uongozi wa Were umefeli kuwakilisha ipasavyo. Kutoka Busia anakamilisha hii taarifa Robert Malala.
Wakiongea na kituo hiki mjini Butula wakati wa mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa vijana wa ODM kutoka wodi zote za eneo bunge la Butula, vijana hao wamesema kuwa makali ya chama hicho yamekuwa yakipungua kila kuchao kutokana na uongozi mbaya wa mwenyekiti. Wakiongozwa na katibu Boniface Okumu, Josephine Agola na Vincent Ochieng wameamua kumchagua Mnawari Amira kama mwenyekiti ili kuongeza makali ya chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tuna chairman wetu ambaye ni Ali Were ambaye hakuwa anafanya kazi vizuri tangu achaguliwe, ni karibu season 2 hajaiita mkutano wowote. Ya pili, huwa hafanyi kazi vile sisi kama tunamtuma huko kama sisi youth wengine. Sasa tumeamua ya kwamba tumuondoe, tuweke chairman mwenye atatuelekeza. Tumingi huwa tunamtuma kwa hao viongozi wetu, lakini huwa hafikishi ujumbe wetu. Chague chairman mpya ambaye ni Mnawari Amira ambaye atatuongoza kwa vitu zingine zenye tumepanga mingi.
Kile ambacho kimefanya zaidi tukawa kiongozi wa vijana ni kwa sababu hakuwa anawasilisha maneno yetu, nawe mwambia aende asilishe huko mbele, hakuwa anawasilisha. Na akipata kitu kurudisha kwa ground ni ngumu.
Aidha, wamedai kuwa hawajawezeshwa kupata kandarasi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, kwa kila amekitaja kama kukosa uongozi mwafaka, huku mwenyekiti mpya akiwahakikishia kufanya kila juhudi ili kuboresha udhabiti wa chama hicho.
Hiyo miradi huwa hatupei kwa sababu ya viongozi duni. Viongozi wenye tulichagua wengine wameenda huko kulala, wamesahau ya kwamba vijana pia tuko huku nyuma.
Wameamua leo hii kuondoa aliyekuwa chairman na kuchagua kiongozi mwingine ambaye jina lake tunataka in the next 7 days iwe imefika Nairobi Orange House, na ya kwamba imethibitishwa ya kwamba Mnawari ndio amechaguliwa kama chairman.
Kuanzia leo kuhakikisha kutoka East mpaka West kuna ile muamala tumeuleta katika vijana wa ODM Youth League.
Wakati huo huo, vijana hao wamepongeza mbunge Butula Joseph Oyula na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Busia Bi Florence Mutua kwa kuajiri vijana kadhaa katika afisi zao.
Tunashukuru sana kiongozi wetu wa ambaye ni member of parliament wetu wa Butula, Joseph Maero, amechukua vijana wetu wawili ameweka kwa ofisi yake ya CDF.
Hata hivyo, mwenyekiti Ali Kudondo amepuuzilia mbali madai hayo na kusema kuwa hawakufuata utaratibu ufaao wala hajapokea malalamisho yoyote kuhusiana na uongozi wake.
Iko sheria, regulations ziko na sheria, katiba ya chama iko. Wawezi ita mkutano bila mimi. Mimi ndio chairman. Secretary hawezi niletea barua. Iki barua haijatoka kwa headquarter because headquarter inajua. Nimewambia siwezi kuja because I'm the chairman. Mimi ndio chairman, nafaa niite mkutano. Secretary atahitaji mkutano.
Ni baadhi ya maandalizi ya chama cha ODM katika eneo bunge la Butula kunoa makali kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Tuelekee Kakamega ambapo wakulima